Smart, Smart Do. We are the children, we are the children, the children of God. Come, come, come. We change our world. We have what it takes to do it smart and make it smart. Welcome to our Smart Do.
Chewa wanafunzi wa darasa la saba, na hii ni asubuhi njema ambapo tutaangalia matumizi ya kirejeshi o. Matumizi ya kirejeshi o, yaani kirejeshi o. Jinsi tulivyoangalia katika darasa la sita, virejeshi huwa ni vitatu. Kuna kirejeshi o, kuna kirejeshi amba na kirejeshi kiainishi d. Kwa napoangalia matumizi ya kirejeshi o, kirejeshi o huchukua upatanisho wa viambishi ngeli, huchukua upatanisho wa viambishi ngeli. Yamaanisha nini? Unapotumia kirejeshi o huwa inabadilika kulingana ngeli husika. Kwa hapo ni ngeli, kwa mfano hapo ni ngeli ya lia. Hapo nomino za ngeli ya lia. Mpate mfano nomino za ngeli ya lia wanafunzi na shati. Kwa hapo tuna nomino kama vile shati, wingi ni mashati. Unapotumia kirejeshi amba wanafunzi na shati ambalo lilifuliwa, shati ambalo lilifuliwa, wingi itakuwa na wanafunzi mashati ambayo yalifuliwa, mashati ambayo yalifuliwa. Wanapotumia kirejeshi ni kipi hapa? Kirejeshi ni amba. Kwa hivyo kirejeshi amba huambatanishwa na o, inaitwa o rejeshi. Kwa hivyo hii kirejeshi o cha ngeli ya lia ni lo katika hali ya umoja na yo katika hali ya wingi. Kwa napoambia ondoa kirejeshi amba, tumia kirejeshi o, unaondoa kirejeshi amba, unabaki na kirejeshi o. Kwa hivyo kirejeshi o ni leo tutaangalia kirejeshi o tamati. Kirejeshi o tamati. Kuna kirejeshi o awali na kirejeshi o tamati. Kirejeshi o tamati upachikwa baada ya mwishoni mwa kitenzi. Kwa mfano kitenzi lilifuliwa, kirejeshi o tamati kenda mwisho mwa kitenzi, yalifuliwa mwisho mwa kitenzi, alafu unaondoa kiambishi cha wakati na kuwa shati lifuliwalo, wingi ni mashati yafuliwayo. Unapotumia kirejeshi o tamati hujitokeza mwisho wa kitenzi, hujitokeza mwishoni mwa kitenzi. Kwa mfano tumie ngeli nomino za ngeli, tuchukue nomino ya ngeli ya yaya. Kwa mfano nomino ya ngeli ya yaya wanafunzi, na majina ambayo chukua mau moja, mawingi na maji, wingi ni maji. Kirejeshi o cha ngeli cha maji ni yo, kwa hiyo inakuwa maji, kirejeshi ni yo. Kwa unapotumia amba sema maji ambayo yalimwagika, maji ambayo yalimwagika, itakuwa maji ambayo yalimwagika. Kwa hivyo hii ni kirejeshi amba. Kwa unapoambia tumia kirejeshi o, utaondoa kirejeshi amba, kirejeshi amba ubaki na o rejeshi. O rejeshi yenyewe hapo ni tamati, unaipeleka mwisho wa kitenzi. Hapo ni tamati, unaipeleka mwisho wa kitenzi. Baadaye unaondoa kiambishi cha wakati, inakuwa maji ya mwagikayo, maji ya mwagikayo. Hiyo ni kirejeshi o tamati. Vilevile kuna kirejeshi o awali, kuna kirejeshi o awali. Unapozungumzia kuhusu awali ni kabla, Kabla, hapo awali, kabla. Maana awali hutumika kabla ya mzizi wa kitenzi, kabla ya mzizi wa kitenzi ama kabla ya kitenzi kikuu. Kwa mfano sentensi, nyumba ambayo ilibomoka, nyumba ambayo ilibomoka. Kirejeshi o awali unachukua hutumika kabla ya mzizi wa kitenzi. Bomoka, kitenzi mzizi ni bo. Baada ya kiambisho wakati li, ndipo unapachika hiyo yo, inakuwa nyumba iliyobomoka. Inakuwa nyumba iliyobomoka ni kirejeshi o awali. Kirejeshi o tamati itakuwa nyumba ibomokayo. Nyumba ibomokayo. Tanibihi na virejeshi ni kuwa lazima uweze kubaini kirejeshi o cha kila ngeli. Kwa mfano hapo ni ngeli ya uya. Wanafunzi, nipatie o rejeshi ya ngeli ya uya na uo na ya yo. Hii ni o rejeshi. Hapa ni ngeli ya kivi, na mwanafunzi nipatie kirejeshi o cha ngeli ya kivi na kicho. Wingi vi, vyo. Kwa hivyo lazima uweze kubaini. Lazima uweze kubaini nomino inarejelewa pale kwa ngeli gani ili kubaini kirejeshi o awali kinachofaa. Tanibini kuwa usitumie virejeshi viwili katika sentensi moja. Usitumie virejeshi viwili katika sentensi moja. Usitaki kutumia amba na o rejeshi katika sentensi moja. Hilo ni kosa. Kwa mfano, wewe sema mtoto, utumie amba mtoto ambaye, alafu utumie kirejeshi o awali mtoto aliyesoma, ama useme mtoto ambaye asomaye. Hilo ni kosa. Aidha utumie kirejeshi amba peke yake, useme mtoto ambaye alisoma, ama uweze kuondoa amba, useme mtoto aliyesoma awali au mtoto asomaye, kwa ni tamati. Naam, haya ni matumizi ya kirejeshi o awali na kirejeshi o tamati. Asanteni kwa kunipa masikio yenu.